نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wasia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, na kuwepo miongoni mwenu kundi linalolingania katika khair, linaloamrisha mema na kukataza mabaya, na hao au kundi hilo wao ndiyo wenye kufaulu. Hapa tunapata maudhui ya kuwa ni muhimu kuwa na kundi la da'wa. Ni muhimu kuwa na kundi la da'wa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya asema ya kuwa waltakum minkum, na kuwe miongoni mwenu. Fakalimatu min, kilma kilichotumika hapa min, ambayo waona ni harfu peke yake hii, lakini wanavyoni wametofautiana wakasema min ina maana ya tab'id, kwamba baadhi. Waqila, na kukasema neno hili min lilbayan, imeletwa kwa ajili ya kubaini aljins, kubaini jinsia ya wale ambao wafaa kufanya da'wa. Waqila litabyin, na kumesema ya kuwa ya kubaini, kuwabainishia watu. Waqila, na kukasema zaida, kwamba hii min iliyoko hapa ni zaida. Lakini mmoja hapa anatueleza katika wanavyoni walotangulia tena watukufu, Qurtubi asema kwamba kauli ya kwanza kwamba hii inaonyesha minkum litab'id, kwamba inaonyesha kupatikane baadhi miongoni mwenu. Kwa nini mbona asema hivyo? Asema ya kuwa bi anna al-amra bil ma'ruf, kwa sababu huku kuamrisha mema, wanahya anil munkar, na kukataza ubaya, min furudhil kifayat, ni katika fardhi kifaya.
Ina maana ya kuwa papatikanapo kundi katika mujtama likawa linaamrisha mema na kukataza ubaya, basi ule mujtama baadhi yao dhambi zitapomoka kwa kuwa kumepatikana baadhi. Kibimaana ya kuwa ikiwa mujtama utakuwa hauna mwenye kuamrisha mema na kukataza mabaya, basi mujtama wote utapata madhambi. Mathalan, tuseme munkari wafanyika, kila mmoja akanyamaza katika mji ule, basi wakae wakijua walio katika ule mji wote watapata madhambi, kwa sababu wamenyamazia wote. Ndio maana ya neno hili la Mwenyezi Mungu, minkum, miongoni mwenu nyinyi mujtamaa mlioko wa Kiislamu, kupatikane miongoni mwenu wanaoamrisha mema na kukatazana mabaya. Kwa hivyo kupatikana kundi la da'wa ni muhimu na ni lazima, kwa sababu hii ni amri itokao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuwa hiyo yenyewe ni fardhu kifaya, na tunajua fardhu kifaya kama tulivyosoma hata katika katatibu madrasa ndogo kule chini, kila mmoja alikuwa akisoma kwamba fardhu kifaya ni ile ambayo lau watasimama baadhi kutekeleza, basi madhambi yataondoka kwa wengine, ya kwamba lau hakutokatazwa kabisa, lau hakutoamrishwa kabisa, basi wote watapata madhambi. Na wanasema wanavyoni baada ya hivyo kwamba hiyo ni fardhi kifaya, yakhtassu bi ahli ilmi, inawahusu wenye elimu. Na tukisema inawahusu wenye elimu, katika Ijumaa iliyopita tuliwahi kuzungumza kwamba munkar kila mtu anaweza kuunyamazisha au kuuzuia munkar, japokuwa ni moja ndilo analolijua katika munkar analizuia. Kheri anaweza kuiamrisha, japokuwa ni moja ndiyo anayoijua tu katika zile kheri tuliyaeleza. Sasa hapa ndiyo ukaona imekuja litabiidhi kwa watu mahsusi wenye kujua. Sasa wenye kujua kina nani? Pengine tunaweza kusema ni kila aliyebeba shahada, ni kila aliyehitimu msahafu, ni aliyefikia kiwango kadhaa. La, si aliyefikia kiwango kadhaa, ni aliyefahamu ovu ni ovu kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu likatazwe, alikataze. Jema ni jema kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu liamrishwe, aliamrishe maadamu yeye ana ufahamu nalo. Usikae ukasema si kazi yangu na wajua lile linalofanywa ni baya, Mwenyezi Mungu ameharamisha, Mtume kaharamisha, ukasema si kazi yangu, kwa sababu tunajua katika kuamrisha mema na kukataza ubaya kuna daraja tatu, kama alivyosema Mtume, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yoyote atakayeuona munkar au badilishe au uondoshe kwa mkono wake. Hadhihi hiya darajatul ula, hii ndiyo daraja ya kwanza. Daraja ya kwanza, unao uwezo wa kuuondosha kwa mkono ambao hautaleta madhara zaidi kuliko yale yaliyoko, basi wewe unaondosha kwa mkono. Daraja ya kwanza. Daraja ya pili, fa in lam yastati, asipoweza kutumia mkono, hana satwa, hana nguvu, hana umiliki wa kulifanya hilo, fabilisanihi, kwa ulimi wake. Kwa hivyo ikiwa hukuweza kuzuia munkar, Kwa mkono wako, zile nguvu hazina uwezo, haupo, huna umiliki wa lile. Nenda katika daraja ya pili, fabilisanihi, kwa ulimi wake. Tumia ulimi, waweza kuzungumza na likasikika, tumia. Waweza kataza na likakatazika, tumia. Ikiwa hapo pameshindikana, hapawezekani, nenda katika daraja ya tatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa in lam yastati, asipoweza kwa ulimi wake aende fa biqalbihi, achukie. Hii ni daraja ya tatu, na pia inaondosha munkar, inaondosha munkar. Watu wasione kwamba kuchukia hakuondoshi munkar, kunaondosha maadamu kule kuchukia kwako kuna athari ya lile unalolichukia, na watu wakahisi hili limechukiza, basi litaondosha munkar. Wadhalika adhafu liman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na hilo ndilo la chini katika iman. Kwa hivyo hatuna nafasi ya kusema hatuwezi kukataza munkar, hatuwezi kuamrisha mema. La, kila mmoja ana uwezo kwa kadri anayoiweza, maadamu twaujua munkar na maadamu tunaijua maarufu. Wa hadha al-amru, na amri hii iliyotolewa na Mwenyezi Mungu ya kwamba kupatikane umma, kupatikane kundi, asema mmoja katika wanavyoni ni amru min Allah, amri itokayo kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliyeshinda na kutukuka, bi an yakuna min hadhihi al-umma, au bi an yakuna minna min hadhihi al-umma, ili iwe kwetu sisi ndani ya ummati huu. Amri hii imekuja ikiamrishwa ili iwe kusudio ni kwetu sisi ndani ya ummati huu, lisadikike lililoko katika aya nyingine. Aya nyingine ndani ya sura hii hii Mwenyezi Mungu amesema kuntum khaira umma, nyinyi mumekuwa umma bora. Kwanza tumeambiwa waltakum minkum, ina maana kukiundwa kundi, kukipatikana kundi, ndiyo itatupelekea kusadikika lile kuntum khaira umma, hakika nyinyi mumekuwa umma bora. Na ubora huu unaendelea mpaka akhera, kwa sababu ndani ya dunia kwa jambo kama hili Mwenyezi Mungu katoa zawadi ndani ya ummati huu ambayo haujapewa umma wowote. Zawadi iliyopewa ni kwamba ummati huu kwanza, ummatul akhira, ni umma wa mwisho, alula, lakini ni wa kwanza dukhul aljanna, kuingia peponi. Isitoshe, kwa ubora ulioko, innaha umma, ni umma ambao faddalaha Allahu ala al-umam, kaufadhilisha Mwenyezi Mungu juu ya umma nyinginezo kwa kuwa bi an ja'ala fiha 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab, akajalia ndani yake watu 70,000 watakaoingia peponi pasina kufanyiwa hisabu, pasina kusimamishwa katika mauqifu hisab. Hawaambiwe nendeni tu, kuntum khaira umma, nyinyi mumekuwa bora. Lakini ubora huo unakujaje? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, munaamrisha mema na munakataza mabaya. Wal umma, na neno umma ambalo Mwenyezi Mungu amelitaja ndani ya Qur'ani limekuja kwa maana nne. Limekuja kwa maana nne. Maana ya kwanza bimaana taifa, Maana ya kundi kama hivi inavyosomwa hii aya, kuntum khaira umma, nyinyi mumekuwa umma bora. Au tuirudie aya ya kwanza, walitakun minkum umma, na kupatikane kwenu nyinyi kundi. Hii ni maana ya kwanza ya maana ya neno umma ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitumia ndani ya Qur'ani takatifu. Na kwa ajili hiyo, ikiwa tumeambiwa walitakun minkum umma kwa maana hii ya kwanza ya kundi, basi tukae tukijua ubora huu unaopatikana kwa maana hii ya kwanza, tunarudi katika kaida inayotokana na nini? Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaida inasema as-sababu kalmubashir, sababu ni kama aliyetenda, yani bimaana mwenye kusababisha ni kama aliyetenda. Sasa ikiwa mwenye kusababisha ni kama aliyetenda, idha qumta biamri bil ma'ruf faqama insanu bifi'li dhalika al-ma'ruf fa anta tujza mithla fa'ili dhalika al-ma'ruf. Ina maana ya kuwa wewe unaposimama ukaamrisha jema, akainuka mtu akalifanya lile jema, basi wewe wapata thawabu, wewe uliyeamrisha, wewe uliyeelekeza, kama mfano ya aliyefanya. Yule aliyefanya kwa sababu ya mwelekezo wako, yeye atapata nini? Thawabu, na wewe utapata thawabu mfano wake. Hadithi ya kaida ndiyo hiyo inayosema sasa, Bwana Mtume amepokewa na Abu Huraira akisema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man daa ila alhuda, yoyote atakayelingania katika uongofu, kana lahu min al-ajr, atakuwa nayo yeye kutokana na malipo, mithla ujuri man tabi'ahu, mfano wa ujira wa yule ambaye amemfuata katika lile ambalo amemuita, lile ambalo amemlingania. La yankusu, hapunguzi, min ujurihim, kutokana na ujira wao wale waliofanya, shay'an, kitu chochote. Unapolingania khair, unapoelekeza khair, wewe utapata thawabu kwa kufanya wale walioelekezwa na wewe ile khairi, na wewe utapata thawabu kama wao. Kisha Mtume akutolea shaka na kuwatolea shaka wenye kufanya. Kivipi? Aliposema ujira anaopata kama wao, wala hapunguzi kutokana na ujira ya wale waliofanya kitu chochote. Angalia ubora wa ummati huu. Umesomesha harfu moja tu, mtu akaisoma akaijua, thawabu anayoipata, na kila anapoisoma yeye ana 10 na wewe wapata 10. Unaposisitiza jamani, salatu dhuha imesahaulika, jamani tusalini salatu dhuha, jamani tusiacheni witri, jamani tutoeni sadaka. Watu wakasali dhuha, watu wakasali witri, watu wakatoa sadaka, watu wakafanya hili na lile kwa ukumbusho wa neno lako ulilolizungumza. Kila wanaposali wewe unapata, kila wanapotoa sadaka na wewe unapata, kila wanapofanya kheri uliyoizungumza na wewe unapata. Ni maana ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imebeba kaida as-sababu kalmubashir. Kisha Mtume aendelea ili ujue na kwa munkar kukoje, asema waman daa, na yoyote mwenye kulingania, ila dhalalatin, katika upotevu, ila dhalalatin, katika upotevu, kana alaihi, Atakuwa nayo juu yake minal ithmi, kutokana na madhambi, mithla athami, mfano wa madhambi, man tabi'ahu, ya yule ambaye amemfuata. La yankusu dhalika, halipunguzi hilo, min athamihim shay'a, kutokana na madhambi yao kitu chochote. Angalia hatari na hatari kama hatari, almunkarat allati tufal, munkar ambazo zafanywa jaharan, munkar zile za kufanya waziwazi. Hebu fikiria, akuone mmoja wafanya munkar na watu wanakuiga kila mmoja, utabeba dhambi za wangapi wewe? Tofauti na ulipofanya peke yako. Hatusemi kufanya peke yako au kufanya ukiwa katika siri kwamba imehalalika, lile ni makosa, lakini haifanani na kufanya mbele ya hadhara. Na la kusikitisha, utakwenda kujipata jitu jizima lafanya mbele ya watoto. Sasa ni kama wapanda mti mbaya, kwa sababu wewe waondoka, utaacha jili inayokuja baadaye inayofanya munkar. Kumbe mbegu imepandwa na wewe mtu mzima mmoja. Na hatari kama hatari, utakwenda kupata mtu mzima mara nyingine amekaa penye watoto wadogo anazungumza uchafu, na yeye anazungumza yale uchafu kuwapa moyo watoto kama wale. Keshole watu wakiwa watu wazima wakizungumzia nyasia za wazee wao, walituambia hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, na wewe mtu mzima wewe watajwa katika wasia wako mbaya. Hili ni la kwanza katika maana ya umma. La pili katika maana ya umma, bimaana ad-din. Neno umma lina maana ya dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'ani takatifu, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika umma wenu huu, dini yenu hii ni dini moja tu. Dini yenu hii ni dini moja. Mwenyezi Mungu mahali pengine kawahi kuzungumza, kana nnasu ummatan wahida, watu walikuwa umma mmoja, yani walikuwa ni watu wa tauhidi moja kwa moja, hakuna shirki. Wakatofautiana, wakachafua aqida. Ndiyo baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fab'atha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin, Mwenyezi Mungu kapeleka mitume wakitoa bishara na kuonya viumbe ambao watakuwa wanafanya maovu watapata nini na watakaofanya mema watalipwa nini. Kwa hivyo hii ni maana ya pili, umma wenu ni umma mmoja, makusudio dini yenu ni dini moja. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala ma anzala dina ghaira alislam, hajaleta wala kuiteremsha dini isokuwa ya Uislamu. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Mwenyezi Mungu asema tumepeleka katika kila umma mtume, wakifanya nini? Mulinganizi wao ulikuwa muabuduni Mola mmoja na muepuke mataghuti. Kuabudu Mola mmoja ndiyo Uislamu. Maana nyingine ya neno umma ina maana ya sinin, miaka, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia kuhusu Yusuf alayhi salam pindi aliposema waqala alladhi naja minhuma wadhakara ba'da umma, bimaana ba'da sinin, baada ya miaka. Na maana nyingine ya umma bimaana al-iman. Maana ya umma, neno hili limetumika ndani ya Qur'ani likimaanisha iman. Mithlu qawlihi ta'ala, Mfano wa neno lake aliyetukuka, inna Ibrahima kana ummatan qanita, hakika Ibrahim alikuwa ni umma qanita. Mwenyezi Mungu kamhesabu Ibrahimu peke yake kama umma wote, yani alikuwa ni mtu wa nini? Imani, ambaye alikuwa akiabudu lillahi, kwa sababu yeye alikuwa peke yake pale na jamaa zake wote wanampinga. Kwa hivyo maana ya neno umma hapa bimaana al-iman, ni kusudio la iman. Wad'awatu ila alkhairi, na huku kulingania katika khairi tulikoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tashmalu, kunakusanya kulla shay'in. Ulinganizi wa khairi unakusanya kila kitu, duniawiyu wa diniyu, kidunia na kidini. Usije ukasikia waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair fanasita dunya, kuwepo miongoni mwenu kundi ambalo linalingania katika khairi, wewe ukaja ukasahau dunia. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana kusudio hilo. Yad'una ila alkhairi, kwanza ni kulingania akhira kweli, lakini haimaanishi tansa dunia, uje uisahau dunia. Kwa nini isiwe hivyo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kuwa dunia ni kheri. Mithlu almal, mali dunia ni kheri, akasema wa innahu lihubbil khairi la shadid, hakika huyo mwanadamu kwa kuipenda kheri ni mkali mno. Mali imeitwa kheri, wewe unaitafsiri shari, umeipokea kishari. Mali imeitwa kheri, ukiipokea kikheri na inakuwa ni kheri, kama ambavyo watu walitangaziwa kuwa na kheri. Watu waliotangaziwa kuwa na kheri ni wale ambao utawaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walladhina ittaba'uhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu, na wale waliowafuata waliotangulia. Waliotangulia walikuwaje? Walipigana jihadi kwa nafsi zao na mali yao, na wanaokuja wakiwafuata wao. Mwenyezi Mungu asema na waliowafuata wao baada yake, wale walimfuata Mtume katika saa nzito, wakati mzito, na waliokuja wakawafuata wao biihsani, kwa wema waliokuwa nao, kutoa katika njia za kheri mali ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amewamiliki. Sasa Mwenyezi Mungu akatangaza radhiyallahu anhum waradu anhu. Kwa nini ingelikuwa mali ni shari, Mwenyezi Mungu asiseme kwamba Mwenyezi Mungu amekasirika na wao, ghadiballahu alaihim, lakini amesema radhiyallahu anhu kwa kuwa mali ni kheri, uipokeapo kwa kheri na uitumikiapo kwa kheri. Mfano mwingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam azungumza kuhusu sahaba wake aliyeacha mali Maka akaamua kuhama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema dhalika malu rabih, haya ni mali yaliyofaulu. Mtu aliyetoa shamba lake, kamtoa mke wake ndani ya nyumba, ndani ya lile shamba, akamwambia toka katika hili shamba saa hii. Kamwambia kwa niaba shalitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Matangazo yanakuja kwamba utalipwa pepo, asema jannatu wa jinan, mabustani utalipwa, ni mali. Kwa hivyo mali uliyoyapokea kwa kheri ukayatumia kwa kheri, wallahi inabakia kuwa ni kheri fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Tuyajue hayo, tusikae tukawa tunazungumza kwamba mali ni shari, mali ni shari. Ni kwamba nyoyo zinapokea yale mali kishari, ndiyo yakakupeleka katika shari. Nyoyo zikipokea mali Kheri zinakupeleka katika kheri. Kwa hivyo tuyafahamu haya kwamba da'wa hii ambayo imezungumzwa hapa ni da'wa kwa maslahi ya dunia na akhira, maslahi ya kidunia na akhira. Lolote litakalonufaisha mtu kwa akhira, faltakum minkum umma tad'u ilaiha, kupatikane kundi ambalo litalingania kwa kila litakalonufaisha mtu kwa mambo ya akhira, na kwa lolote ambalo litanufaisha mtu kwa mambo ya kidunia, faltakun minkum umma tad'u ilaiha, kupatikane umma ambao utalingania hilo. Haya ndiyo makusudio, kwa sababu umma huu haukuletwa kudhalilika, haukuletwa kujitesa, umeletwa kuleta maslahi, ndio ukaitwa khaira umma, umma bora. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyafahamu haya. Wama yanfau nnasa min alumuri ad-dunyawiyya fahuwa khairun, walihadha samma Allah wa innahu lihubbi lkhairi la shadid. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.